Kuzihifadhi swala za jamaa, kuziswali swala za faradhi kwa jamaa. Jitahidi salatul fajr, salatu dhuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha, uswali kwa jamaa. Inatakiwa takbiratul ihram ikukute msikitini, lakini kama umechelewa takbira ihram, basi rakaa ya kwanza isikupite. Na katika swala ambazo zinahimizwa sana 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 kuziswali jamaa, pamoja na zote kwamba unatakiwa uswali jamaa, lakini sana sana salatul fajr wa salatul isha. Hizi wanasema ni swala za wanaume. Dhuhuri, maghrib, asr watu wanaweza wakachanganyika changanyika, wababaishaji wanaweza wakawemo, wakweli wanakuwemo, lakini salatul fajr na salatul isha ni swala ambazo hawaswali isipokuwa wakweli, na ni swala ambazo zinaonyesha kwamba imani yako ni imani madhubuti, kwa sababu mwenye imani ambayo inalegalega swala hizi kwake zinakuwa nzito. Mara nyingi anaua winga, akiswali maghribi tutakutana naye tena kwenye swalati dhuhur. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema athqalu salawati ala almunafiqin salatul fajri wa salatul isha. Swala nzito kwa wale ambao imani zao ni tete, wanafiki, ni swala ya alfajiri na swala ya isha. Walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa, na lao wangelijua fadhila zinazopatikana kwenye salatul fajr na salatul isha, wangelienda kwenye swala hizo ijapokuwa kwa kutambaa. Kwa hiyo kuswali swala kwa jamaa ni dalili ya kulinda iman, lakini salatul fajr na salatul isha ndiyo anwani kubwa zaidi katika hili.